الصلاة وأزكى التحيات والتسليم، والحمد لله رب العالمين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم اغفر لنا وتب علينا يا تواب. اللهم اغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا وجلاء همومنا وغمومنا وذهاب أحزاننا وكفارة لسيئاتنا وزيادة في أعمالنا وأعمارنا وبركة في أرزاقنا. اللهم نورنا، اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على نحو الذي يريد، واجعل حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وتفاسير وارزقنا اتباعه. اللهم اغفر لنا والوالدين ولوالدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه يا ودود يا عفيف يا الله آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل, waambie ya Muhammad, in kana abaukum, Qul ya Muhammad, waambie mujtama, kwa sababu ukiangalia ile baraa ikianza, imeanza sehemu mbalimbali, kisha ikazungumza na makafiri, ikazungumza na Waislamu na makafiri, kisha ikazungumza mawqif ya masahaba juu ya Waislamu kwa daraja zao ni mbalimbali, kisha ikaja masala ya Waislamu juu ya kuweka mbele wasiokuwa Waislamu mbele kwa wazee wao na watoto wao kwa Waislamu, kuwapa madaraka na kuwatii. Kisha sasa hapa yazungumza mujtama, na hii aya qul in kana abaukum wa abnaukum wa ikhwanakum wa azwajukum wa ashiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhshawna kasada wa masakin tardawna ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Zamakhshari asema kwa maoni yake yeye Zamakhshari, na ni mwanachuoni mkubwa sana, ya kuwa hakika hii aya ndiyo aya peke yake kwake yeye ndani ya Qur'ani ni mzito sana. Hii aya, mwambie Muhammad, wakiwa wazee wenu, yani hapa kusudi ya baba, kisha watoto, kisha ndugu, kisha mke au wake, kisha jamaa, kisha hapa mambo matano haya ni ya kiaila, kisha mambo matatu ya kiuchumi, biashara, kazi, biashara na estate, majumba. Hivi vitu vitatu na vitu vitano vitu muhimu sana katika maisha ya mwanadamu, na ndivyo vitu ambavyo kwamba kulingana na aya hii na mufasirina zaweza kutuokoa au kututia kwenye matatizo makubwa na kupoteza dini yetu. La kwanza ni baba. Mtoto huathirika na babake, na pale kila mmoja, hakuna hata mtu mmoja katika sisi asokuwa na fakhri na babake. Na yule baba kila akiwa na cheo na akiwa na elimu na akiwa na markaz, basi yule kijana huathirika zaidi na babake. Na ukitaka kumsifu mtu, msifie babake, namna alivyokuwa na watu, namna alivyoketi na watu, elimu yake, kuona mtu yote ona raha. Sasa hapa ndio matatizo. Baba ni mwanadamu, ameongoka kwa kufuata muongozo na anazo taksiri zake. Sasa yule kijana Mwenyezi Mungu akamwambia, kul, waambie Muhammad, akiwa wazee wenu. Sasa wewe ikiwa umwangalia babako kwa kila kitu, huoni wamfuata kwa kila kitu na sasa ufuate, lakini akiwa na upotefu na wewe wamfuata, basi ndio bado utapotea. Ndio pale utaona watu babangu babangu babangu, Mimi babangu ameniambia hivi, mimi babangu ni kadhaa. Bana, babako si maasumi. Ahlan wa sahlan. Lakini sasa wewe ikawa msifu babako, kumbe ndio wamtukanisha babako. Watu wewe hawezi kukuambia babako ana mangapi, wewe huyajui. Kila mmoja na taksiri zake. Watu wajuana, wazee wajuana. Wewe kawa saa zote wamsifu babako, saa zote kila kitu, la mimi sifanyi bwana, babangu ameniambia kadhaa, mimi babangu kadhaa, mimi babangu kadhaa. La, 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 sisi sivyo tulivyofundishwa hivi na babetu. Pale wamtukanisha babako kwa sababu humjui babako mbele ya mujtamaa. Kwa hivyo wewe tukua positive na yapime na umjue babako ni mwanadamu. Hii ndio taathiri ya kwanza ambayo kwamba watu wengi wamepotea sana na mujtamaa umepotea. Kul in kana abaukum wa abnaukum, na watoto wenu. Sasa baba huathirika na mtoto kwa sababu mwanadamu yote ajipenda nafsi yake. Mwanadamu, maumbile ya mwanadamu ajipenda dhati yake, na kwa sababu ajipenda dhati yake ndio pale ukashikwa na ugonjwa ukatumia dawa, na dawa zile zikawa ngumu sana, utungu, za kuleta madhara, za kutoa nyele, za kufanya, lakini wazitaka, una lazima utatoa pesa ukanunue dawa zile kwa sababu ya siha yako, kwa sababu wajipenda dhati yako, ule utungu wake na taathiri yake na side effects zake huzioni wewe. Hii ndio kupenda dhati. Sasa ile dhati hukufanya na ukipende kile kitu chotokacho na dhati yako, na kitu ambacho kwamba chotoka na dhati yako ni mtoto wako. Wampenda mtoto wako kwa sababu ni sehemu yako mwenyewe binafsi. Kwa hivyo utampenda, na hii ndio kupenda kidhati. Na wapenda dhati, kisha kuna kupenda sana, utapenda pesa. Mwanadamu yoyote ataka pesa kwa sababu nini? Ajipenda dhati yake. Pesa ndio wasila yeye kuishi. Bila pesa huwezi kununua, huwezi kuuza, huwezi kuishi, huwezi kukaa, huwezi kulipa. Sasa pesa zile ndizo zenye kwenye kuishi. Kwa hivyo wazipenda pesa kwa sababu ya dhati yako wewe. Na ndio maana ukienda dukani utaona utapawa pesa zina picha za ule kiongozi, ikiwa ni Kenya, ni Tanzania, ni Ulaya, utaona picha za nchi ile. Nini? Madamu wewe wapenda pesa, wajipenda dhati yako, na huyu kiongozi pia umpende. Na ndio maana ukienda madukani utaona amechukua picha ya president. Nini? Kwa sababu wewe uko pale wajipenda dhati yako, utakununua bidhaa, wamuona picha ya president utaipenda. Na ndio pale ukisikia wimbo wa taifa, kila idhaa ikifunguliwa asubuhi, jioni, ili ikuingie, kwa sababu wewe jipenda dhati yako, na dhati yako na ile ni wasila wa dhati yako. Hii ni kujenga mahaba. Sasa utaona hawa watoto ni dhati yako wawapenda, na ndio pale utamwona mzee aweza akapotea kwa mahaba ya kijana. Lakini hapa ndio Mwenyezi Mungu ambaye, ikiwa hawa watoto wenu ni ahaba ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadi fatarabasu. Ndio pale Sayyidina Abubakar bin Siddiq, na ndio hapa nitapata maudhui ya kuingia kwa maudhui nitakayo baada ya tatu. Sayyidina Abubakar wameketi Madina, yeye na kijana chake Abdurrahman. Baada ya Abdurrahman ameweza kusilimu, wazungumza. Abdurrahman amwambia, baba, kwenye vita vya Uhud, vya Badr, nilikuona mimi, alikuwa sijasilimu, nikakuhepa, sikutaka kupambana na wewe. Nini? Ni babake ampenda. Sayyid Abubakar Siddiq, Sayyidina Abubakar amwambia, wallahi mimi hakuna kutafuta, lau nikikupata ningekuua, hakuna kutafuta. Maka ile hapo ndio hapo, kul in kana abnaukum ahabu ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihad fi fatarabasu. Sayyidina Abubakar hakuingia hapa, ule si mtoto wake, madamu alikuwa hayuko kwenye njia ya sawa, yule si mtoto wake. Jana tulikuwa tumekaa na aila tuzungumza haya matatizo yaliyoingia ulimwenguni, pengine itakuwa ndio mwisho wa maudhui yetu. Basi ikaja masala Ya mtoto wa kike tuishi nao aila hapa. Mtoto wake amejigeuza, alikuwa ni mtoto mzuri, good looking, lakini akapata watu wabaya wakamharibu, akaingia mambo machafu, akaenda Ulaya. Na hawa ni wengi, si mmoja, si 10, si 100, si 1000, adadi kubwa sana. Akajibadilisha akawa mwanamke. Basi mimi nikauliza suala, mamake kwa hali gani? Kwa sababu ni maneno mazito, damu yako, sehemu yako, umemzaa yule. Akanambia amejikaza, lakini hataki kumuona. Peke yake ni imani kubwa sana, kijana chako uliomzaa, lakini sasa amekuwa tena sio yule, sasa ni mwanamke, na huwezi kujua kwa alikuwa mwanamume namna alivyobadilika kila kitu chake. Mama aungulika, lakini kule inkana wa abnaukum ahabu ilaykum min Allahi wa rasuli wa jihadi fatarabbasu. Hapo ndo mitihani utafeli. Mwanamke mmoja akamwendea kwa mwanamke mwingine katika counseling, kisa waqiia, akamwambia nimekuja nataka dua na advice yako. Bwana, mtoto wangu amepata mume. Silo si jambo la kukutia dhiki? Akamwambia dhiki sana tena. Umepata bahati ya mtoto wako kuolewa, una dhiki? Tuko katika aya inkana banatukum. Akamwambia dhiki gani? Akamwambia lakini si katika sisi, lakini ni kweli utapenda kijana chako olewe na mmoja katika ndugu zako, kabila yako, jamaa yako, lakini ndio kia wapendana wana Uislamu. Si Muislamu. Vipi? Sasa asema mume atasilimu baadaye, lakini sasa huacha wazee wake. Mume atasilimu baadaye, lakini sasa wataoana. Yule konsela akamwambia mwanamke mwenzake, akamwambia hapo hujasema kitu, ikiwa mpenda kweli mwanamke asilimu, lakini hapo hakuna kuoana. Sasa wallahi imetatiziwa, lakini na tikiti ishakata. Tikiti ya wapi? Ya kwenda harusini, na harusini ni kanisani, nchi za Europe. Na mama akenda aka-advise, amekuwa advise usiende, pambana nafsi yako. Lakini mama huwezi kumlaumu sengine. Akenda harusini, akahudhuria harusini ya mtoto wake. Kwa dhiki za maisha mwanamke akafa kwa kesa kanene ghasia. Lakini qul in kana abaakum wa ikhwa wa azwaj wa abnaukum ahabu ilaykum min Allahi wa rasuli, basi namna haya. Sasa alikuwa apambane, ni mazito, kila mmoja apambane na mambo kama haya. Hakuna hata mtu mmoja asotaka kijana chake aongoke, bali ni hatari kubwa sana kumtukana mwenzako kwa mtoto wake ameharibika. Alitaka yeye, kila mmoja ataka mtoto wake awe kama Sayyidina Umar, awe kama Sayyidina Ali, awe kama Sayyidina Abubakar. Kila mmoja ana fakhri ya watoto wake, lakini akikuharibikia, bali waweza wewe ukafurahika ukapata mitihani wewe. Muombe mwenzako Mungu. Hakuna atakaye mtoto, hakuna alikuwa na furaha mtoto wake kuharibika, lakini umweke Mwenyezi Mungu mbele. Kule kana abakum wa abnakum wa ikhwanukum. Sasa hapa tuje katika ndio watoto ambao kwamba hakika tutabasi au tutafeli. Ikhwanukum, ndugu zenu. Hapa tutaruka wa azwajukum, wake zenu. Hapa kuna kitu chaitwa rule of law na above law. Hii lazima tufahamu. Ikiwa wake zenu ni bora kumshinda Mwenyezi Mungu na mtume wake na jihadi, fatarabasu, basi ngojeni kibati cha Mwenyezi Mungu. Kuna kitu chaitwa rule of law, sharia. Leo Kulingana na katiba ya Kenya, president aweza kupelekwa kotini akifanya mambo fulani. He's not above law. Hakuna mtu above law. Kisha kuna watu above law, kama baadhi ya nchi fulani za kifalme zile waweza kufanya they are above law, lakini kiuislamu hakuna mtu above law. Rule of law na above law iko, lakini ni ya mtume. Vipi? Sayyidina Ibrahim alayhi salatu wassalam, tuko katika rule of law, kuangalia sheria kuhusu wanawake na above law. Sayyidina Ibrahim ametoka baada ya kukaa kumpeleka mtoto wake Ismail kwenye jangwa, akajenga, akainua majengo Al-Kaaba, akamwozesha. Na yeye Sayyidina Ibrahim kama tarehe tuambiavyo, alikizunguka baina ya Sham na Masri na nini kwa Buraq, yule Buraq alopanda mtume kwenye Isra. Basi akamjia mtoto wake Ismail, akamtembelea, mke yuko nyumbani, mume hako. Akiingia ndani, mke akamjua huyu ndo baba. Vipi habari zenu? Habari, kuna habari gani bwana? Mambo magumu, maisha kadhaa, hewa kadhaa, joto kadhaa. Yani mzee ameingia Sayyidina Ibrahim mpaka kutoka ni makomplaini tu, mashtaka. Tangu mashtaka ya chakula, mashtaka ya maisha, mpaka mashtaka ya joto na nini, dhiki baada ya dhiki, hakupata hata kilima kimoja. Akatoka. Akamwambia, salimia bwana kijana changu Ismail, mwambie akibadilishe kizingiti cha mlango wake. Tuko katika rule of law na above law. Inshallah. Akija pale akamwambia, alikuja babako hapa, nimemshtakia mashtaka, nikafikiri ngaa tutaangaliwa na nini ghasia lake kubwa, ameniambia kibadilishe kizingiti. Taraji mimi nimekuja pale, nimempa mashtaka yangu yote, ngaa nitapata nusu yake. Ananiambia tubadilishe. Sasa hicho kizingiti kitabadilishwa bure. Yule mwanamke hajashika mita, maana kibadilishe kizingiti, mwanamke si hakufai wewe. Huyu mwanamke atazaa watoto, watoto wataka malezi, watoto wajukuu zangu sitaki apate malezi kama haya. Akafahamu Sayyidina Ismail, akamwacha. Ikapita miaka akarudi tena. Akirudi tena, tuko katika above law na rule of law kuhusu wanawake. Alipokuja pale akamtembelea yule mwanamke, je, habari zenu? Alhamdulillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu. Hichi kichache tukipacho hula tukaona raha tuka nini ghasia na nini. Aka saa zote amhimidi Mwenyezi Mungu, amshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile neema aliyokuwa nayo. Akitoka amwambia, basi kwa sali yako msalimia kijana changu, mwambie akidhibiti kizingiti chake. Afanye nini? Akidhibiti kizingiti chake. Ndio dhuria wote wale wa Sayyidina Ibrahim, Sayyidina Ismail watoka pale. Sasa hii ni above law. Huyu ni mtume Abul Anbiya Sayyidina Ibrahim, kibadilishe kizingiti chako. Sasa turuke mpaka miaka kuja Mtume Muhammad, akaja Sayyidina Musa, nani nani, Sayyidina Isa, mpaka akaja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Umar bin Khattab amwambia kijana chake Abdullah, bwana, kwa hisani yako huyu mke wako muate, huyu mke wako muate. Tuko katika rule of law na above law. Hakuna sahaba ambaye kwamba afuata rule of law, afuata mtume kama Sayyidina Abdullah ibn Umar. Mara nyingi darasani nimezifuata za Mabara kitueleza Sayyidina mtoto wa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Abdullah, Sayyidina Umar, namna gani akifuata sunna za babake, za mtume, sio za babake, za mtume, mpaka akienda pahala mtume kwenda haja ndogo, na yeye atachuchumaa, hana haja, lakini kutabaruku pale. Mtume alitegemea kwenye mti, Akategemea. Ni mtu, hakuna mtoto ambaye kwamba alokimtii babake kama Abdullah. Mpaka marafiki zake babake, kwa kisa pia nimekisikia hapa darasani tu YouTube, maalim akieleza habari ya Sayyidina Abdullah namna alivyokuwa akiwapenda marafiki wa babake Sayyidina Umar. Kwa kisa kirefu sitaki kueleza, lakini hapa kuna law, rule of law, sharia na above law. Huyu mke wako bwana muate. Hawezi kumjibu babake sitaki, usiingilie. Hawezi kumjibu babake naam. Akanyamaza kimya. Baada muda Sayyidina Umar akaona kwa huyu hakutekeleza amri yangu, akamwendea Mtume Sayyidina Umar. Hizi hadithi nimezifuata kwa tafsiri. Mtume akamwambia, ya Abdullah, muate mke wako. Ibn al-Hajar asema, mamuhadithina wasema hatukujua kwa nini Sayyidina Umar amemwambia amwate mke wake. Hatukujua kwa nini Sayyidina Umar amwambia nini Mtume, na Mtume akamwambia Abdullah, muate mke wako. Ni mazungumzo haya muhadithina wasema alimwelezea Mtume kwa nini amechukua maukifu yale, na Mtume akayafiki. Ibn al-Hajar al-Asqalani aliona aibu fulani za yule mwanamke, lakini kuna rule of law. Alipoambiwa na above law, muate mke wako, pale pale alimwata. Mtume amwambia muate mke wako, saman wa taa, akamwata. Imam Ahmad bin Hanbal baada Sayyidina Umar ashakufa na maimamu makhulafa ashakufa, Imam Ahmad akajiwa na masala kama haya. Kijana amwambia baba, ya Imam, babangu amekuja ameniambia nimwate mke wangu, na akanambia Sayyidina Umar alimwambia kijana chake Abdullah bin Umar amwate, na akamwata. Imam Ahmad akamwambia, nenda kajibu babako, amekwambia kwa sababu gani umwate? Hakunambia. Madama hakukwambia na wewe mwenyewe akili yako haijakupa, haijakuridhika, kuna kitu chaitwa rule of law. Mwambie babako, ukiwa wewe kama Sayyidina Umar basi nitamwata. Ukiwa wewe kama Sayyidina Umar mimi nitamwata. Ndivyo alivyoniambia Imam Ahmad bin Hanbal. Kwa hivyo utaona haya ni masala ambayo kwamba mazito, lakini kuna rule of law. Mke wako ni mke wako, ni mama wa watoto, aweza kuwa nazo taksiri nyingi sana, lakini masala ya talaka ni masala inakwenda by rule of law, si masala ya baba kukwambia mwate mke. Ikiwa baba amekwambia na amekupa sababu, basi pale ndio masala mengine. Sasa hapa huja yamezaa masala mengi sana ya kiilmu, shona, ambapo kwamba ni masala yana utata sana katika fiqh upande wa bioethics. Mtu wala hatumwombee Mwenyezi Mungu apate mitihani kama haya, lakini ukaja ukaambiwa ya kuwa bwana, mke wako chunga nyumba yako, sio zile chunga wewe. Ukaja na mambo kama haya, humpata mtu very late, watu majirani wajua, lakini wewe hujui. Sasa waambiwa mambo basi mazuri nyumbani, watu wakwambia, mpaka pengine wako mtu akakwambia. Sasa pap, mwanamke ameshika mimba, si tulikwambia? Si tulikwambia sisi? La, huyu si kijana changu, akamlani. Hapa ndio matatizo makubwa sana, ambapo kwamba tuko katika rule of law, na kwa sababu ya ujinga na kutojua fiqh Ukachukua hatua, yule mtoto yaweza kuwa si wako, naweza kuwa ni wako. Akiwa si wako, ahlan wa sahlan, ushamlaani wewe. Mwanzo nini laana? Kuna kitu kiitwa laana, li'an. Li'an ni kuwa wewe utaapa ya kuwa huyu si mtoto wangu au mwanamke wangu amezini, na laana iteremkie mimi ya nne ikiwa ni mrongo, na mwanamke ataapa wallahi sikuzini, wallahi sikuzini, wallahi wa la'natullahi alayya in kana min alkadhibin, ikiwa mimi nimesema urongo. Ule mtoto pale pale mwanzo pale ile alaka ya mke na mume pale pale huvunjika, si talaka, hakuna maozi tena, si mke wako, huwezi tena kumoa abad kabisa, na mtoto pia si wako. Sasa hapa ndio matatizo ambayo kwamba ya kijamii ipo. Matatizo kama haya nataka utaratibu mkubwa sana. Mtoto unashaka wewe, wala tuombe Mwenyezi Mungu asifikie mtu yoyote katika Waislamu, lakini lao yakamfikia mtu matatizo kama haya, si masala ya kuchukua hatua kwa haraka, na hasa kwa sasa ambapo kwamba kuna masala ya DNA. Ule mtoto ana mimba, kwa dakika chache tu waweza kujua kuwa huyu ni mtoto wangu au si mtoto wangu. Na mtoto yuko na mimba miezi miwili tu, au hata mwezi mmoja, hata wiki mbili. Kwa uvumbuzi wa utaalamu ulivyoendelea mbele sana, pap waweza kutukua maji, utajua kwa huyo ni mtoto wangu, si mtoto wangu. Si mtoto wangu, utajua tena hatua za kutukua za sawa sawa, ambao kwamba hukumdhuru mtoto wako, hukumdhuru mke wako, umetoa pale sawa sawa. Lakini sasa wewe ukamwata mwanamke na mtoto ni wako, na mtoto umemharimishia, umemdhuru mwanamke, umemdhuru mtoto wako mwenyewe, na mshakatana ila al-abad. Na hii ndio matatizo makubwa sana ambayo kwamba yapo. Masala kama haya yamesaa masala ya kuwa ila hadi gani sisi tuweza kutumia DNA, albasma alwirathia, katika kuthibitisha nasaba na kukataa nasaba. Haya ni masala mengine mazito sana, na wanazuoni wayaogopa kweli kweli. Wayaogopa kwa sababu mbili. Mwanzo ni masala huona ni mambo ya kizungu, na hii ndio taabu kubwa sana. Hii damu wewe kwa ni O, ni A, ni kadhaa, si teknoloji ya mzungu. Hii ni ijaza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kujalia mimi kuwa ni A, wewe ni O, huyu ni kadhaa, na yeye Mwenyezi Mungu na kwa sababu ya damu kama ile, ikiwa baba ni kadhaa, mama ni kadhaa kadhaa, utajua. Kwa hivyo DNA ni by technology ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoumba damu. Ile damu utaalamu ukaendelea, ndio ukavumbua waweza kujua kwa huyu damu ya huyu mtoto ni yangu au si yangu. Lao mimi nikachukua damu ya watu 10, nikaandika namba tu 1 2 3 4 5 6, na kila mmoja katika watu 10 ajua namba yake ngapi. Wewe namba yako ngapi? 5. Wewe namba yako ngapi? 10. Wewe namba yako ngapi? Ni 2. Kila mmoja ajua namba yake ya damu yake alotoa. Ikapimwa ile damu laboratory ya nne, hata si hapa, kwa arqamu tu. Natija zikija, number 1 ni ndugu yako baba na mama. Nani number 1? Kweli ni huyo Muhdhar au kadhalika, baba na mama.
Huyu namba 2 si jamaa yako. Namba 3 ni kwa ndugu yako kwa mama. Huyu namba 4 ni ibn ami yako. Namna hiyo DNA huvua kwa namna ambayo kwamba utastaajabu. Utajua kwa huyu ni mtoto wa ndugu yangu, mtoto wa shangazi yangu, huyu ndugu yangu baba na mama, huyu ni mtoto wangu. Namna hiyo ni adilla qat'iyan katika mustalah al-fiqh, ni adila ya kukata. DNA ikikwambia kwa huyu ni babako, ni babako. Sharuti walizoziweka wanazuoni ni kuwa ifanywe mara tatu, laboratory tatu mbalimbali bila kujuana, na natija zitakuja zile zile, na haiwezekani kwa mbili zitakuwa pamoja, moja ya makosa, na ile ya makosa igawanywe kulingana na Majma' Fiqh al-Islami mara tatu, ipelekwe maktabari mbalimbali, laboratory mbalimbali, na natija zitakuja zile zile. Na haya ni mambo yamefuatwa, bali yamefuatwa mpaka ilifika hadi serikali ikaingilia ya Saudia kuziwia masala ya DNA. Ikawa sasa watu kabila zima, na walianza na kabila la Atas, wataka kujua jamani, sisi masharifu si masharifu au masharifu feki. Unasikia? Wakatoka kabila zima kahutoa damu kuhakikisha. Jamaa wakaogopa itakuwa fitna sasa. Maki sasa bwana, masala haya yakija kufunguliwa yataleta fitna kubwa sana, na sheria haijuzu. Yajuzu kwa njia ambayo kwamba italeta nafuu kwa sababu ya utati kama ule. Kwa sasa mimi nina shaka na nimemwona fulani akimchukua mke wangu, baada ya kutarabahishwa nikadadisi, nikaona kadha muasharati zote. Sasa pale ishaingia shaka, lakini just like that, wewe utukue damu tu hakikishe huyu kijana chako si kijana chako, hairuhusiwi kisheria. Na masala haya kwa nini mafukahai wayaogopa kuyasema mpaka leo? Ni kisa kilitokea wakia wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Uhud. Utba katika maswahaba wakubwa sana amwita ndugu yake Saad bin Abi Waqas, amwambia ya Saad, Makka mtaa fulani, nyumba fulani, mtu fulani alikuwa na kijakazi cha Kiyaman, mimi nililala naye na nikapata mtoto, na yule mtoto akaandikwa jina na babake yule mjakazi na yule na bwana wake yule mjakazi. Kabla Uislamu watu walikiweka vijakazi, watu walikuwa na mke wake au wanawake zake, kisha wale vijakazi walikilala nao. Wakizaliwa wale vijakazi kutukua jina la baba, kabila ya baba. Ilikuwa kabla Uislamu. Sasa kuna kijakazi cha Kiyaman pale, mimi nilala naye, bwanake ni fulani. Basi yule mtoto si wa yule, ni wangu mimi. Basi kwa seni yako mimi sasa nakata roho katika vita vya Uhud, sidhani kwa nitaishi tena, basi nakuhusia kwa seni yako ndugu yangu. Akamwambia inshallah, akakata roho. Huu ulikuwa ni mwaka wa pili wa vita. Baada ya miaka 8 na mtoto ashafika miaka 10 sasa, ikaja fathi Makka. Saad bin Abi Waqas na Mtume na masahaba wakaingia Maka katika fathi Maka. Baada ya kumaliza kila kitu, kushamalizika vita, na sasa Maka ndio Sura Tauba baada na kwa natija Sura Tauba masanamu yote yakavundwa yale na nini, ikawa sasa ndio fathun. Pale yule bwana akakumbuka wasia wa ndugu yake, akatoka akatafuta, akaenda mitaani pale, papa akamuona yule Abdurrahman. Alipomuona Abdurrahman akamtukua paka kwa Mtume, akamwambia Rasulullah, hebu angalia huyu nani huyu? Mtume akimwangalia amwambia, sikiza bwana, huyu si mtoto wako huyu, huyu ni mtoto wa Saad bin Abi Waqas. Sura hizi za babake mtupu hizi.
Nani asemaye hayo? Ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi yule bwana alikuwa na furaha kubwa sana na kulia. Akamwambia kwa nini? Amwambia ndugu yangu alinusia juu ya huyu ndugu yangu mtoto wake, ambaye ni mtoto wake alizaa naye kwa kijakazi Kiyaman cha Abdu. Abdu ana mtoto wa kike Suad, ndio aliomuoa Mtume, na ndugu yake kiume jina lake limetoka. Basi ndugu yake wa kiume akaja akamwambia Rasulullah, na Mtume amemuoa mtoto wake wakati yake. Nasikia maneno haya yazungumzwa hapa mitaani, kwa huyu Abdurrahman ni mtoto wa Saad bin Abi Waqas. Haiwezekani bwana, kwa babangu amekufa. La la la, huyu ni ndugu yangu kwa baba bwana. Babangu alikuwa ndio kijakazi chake huyo. Huyu babake ni kijakazi chake. Sasa no, hapana ya Rasulullah, huyu asema nini bwana? Sasa ushahidi ulioko ni wa qiyafa. Qiyaf ni kama Mtume kumuona, kujua huyu watu, kuna watu mahodari sana, wakimuona mtoto atajua kwa huyu kijana cha fulani, kwa mila fulani. Katika sisi hapa tulioishi nao, mtu ambaye kwamba tulioishi naye alikuwa hodari sana kwa elimu kama hizi ni Al-Habib Said Ali Badawi. Akiona sasa kuambia kwa huyu ndugu wawili hawa, kwa kuangalia tu kwa sura ama miguu nini, basi na Mtume akatumia kile. Lakini sasa yule bwana amwambia ya Rasulullah, huyu ndugu yangu basi mtoto Saad bin Waqas. Basi Mtume akasema alwaladu lilfirash, madamu ushahidi huko kwa huyu kijakazi, akafind out Mtume ya kwa naam, yule kijakazi alikuwa ni wa fulani. So alwalad lilfirash, mtoto ni atokana kwenye firasha ya mama na baba. Ushahidi ni kwa huyu kweli alikuwa ni bwana wake ni fulani. Kwa hivyo ndio ushahidi ulioko. Kiafa ni ushahidi, lakini si adila qat'iyya. Lakini hadithi haikumalizika hapo. Ndio hapa wanazuoni hawataki kuimaliza hii hadithi. Hucha. Nasema hii takhasus yangu mimi naijua kwa nini hucha. Ile hadithi Mtume akamgeukia mke wake Suad, akamwambia ya Suad, kwa sehemu yako huyu usimtokee kabisa. Na mke wake Suad hakumtokea kabisa mpaka kufa. Kwa nini kumwambia usimtokee? Kwa sababu ajua wazi kwa huyu si ndugu yake, lakini hakuna dalili. Sasa hakuna dalili na hakuna DNA. Lakini sasa ishakuja DNA, watu huona hii DNA ya kizungu, mambo ya kizungu ya nini, la la la, lakini ni namna kuijua kuitumia DNA. Kwa hivyo Majmaa Fiqh Islami na wanazuoni wote mpaka sasa hawaikubali DNA ila wachache, lakini kisura ama kiserikali DNA haiwezi kutumika kuthibitisha kuwa huyu ni babangu. Bilaksi yatumika DNA kusema mfano kumetokea moto, watoto wametanganyika hospitali waliozaliwa wale, hatutu kwa ufu, hakuna mjua mtu wake. Wamekubaliana kwa DNA itatumika, kila mmoja mjue mtoto wake ni upi. Lakini kunafi nasab waona uzito sana kwa njia mbalimbali. Moja ni masala ya fitna, italeta fujo. Watu wakianza tena DNA kutumika kihola hola hivi, italeta mushkila mkubwa sana, na pengine na mujtama pia huko tayari watu washaoa, wana ndugu, wajaambiwa bwana nyinyi si ndugu, itakuwa mushkila mkubwa sana. Kwa hivyo ndio kawa hawataki kabisa alwalad lilfirash. Ikiwa kuna matatizo utata, basi hapo ndio inaweza kutumika, lakini just mimi nikaenda pale na ndugu zangu wote 14 tufanye DNA, Kisha tuambiwe la huyu si ndugu yetu hapa tena, watu shazaa kwa wajukuu, italeta mushkila mkubwa sana. Haya ndiyo matatizo ambayo kwamba yako, na hakika wakati umekuwa mrefu sana, na ikiwa kuna swala yote ahlan wa sahlan. Maudhui kwa nimeyapanga, lakini sikuweza kuingilia, sikupata nafasi ya kuingilia. Ni muhimu sana. Nini baada ya Ramadhani? Ni kitu muhimu sana. Nini baada ya Ramadhani? Kwa sababu nitagusia tu, kuna kitu chaitwa vision, kuona mbali. Huwezi, mfano tuishi kwenye ulimwengu wa mpira. Namaliza, si darasa, nifungue mlango masuala, kisha akiwa Said atatia taarifa. Naam. Ni masala ya bismillahirrahmanirrahim ya mpira. Watu wana system 4-2-4 kadha kadha Premier League, lakini ile system haitezwi 4-2-4, 3-3-2 ngapi nini, mpaka kwa training na uhodari na vision. Na vision ni kuwa na hadaf na objective. Sasa sisi tumaliza Ramadhani, nini objective wetu? Objectives, vision yetu, ambayo kwamba hakika kwa miaka takriban 1150 nyuma tulivundwa vision. Sisi Waislamu wa pwani hapa tulivundwa vision. Huwezi kujua kwa nini, huwezi kupata sababu kwa nini Wasomali wamekuja juzi na jana. Leo Eastleigh ilikuwa vibanda, leo Eastleigh ni state. Ukienda River Road iko vile vile. Msomali leo ana daktari, ana advocate, ana kila kitu, aweza kusimamisha serikali Msomali. Ana madaktari, ana malawyers, ana matajiri, ana kila kitu. Nenda Eastleigh ukaangalia ilivyoibadilisha. Wakikuyu wako miaka River Road iko vile vile, lakini nenda Eastleigh ukaangalie, kwa sababu ya vision. Na kwa nini sisi tuko hali kama hii na twazidi kudidimia? Ndio sababu alikuwa nataka nizieleze, ili hakuna ubaya kwa kuwa tumechelewa, lakini tuna watoto na wajukuu, tuinuke juu. It is never late. Somali hata miaka 20 haifiki, angalia yuko wapi leo. Mkorea mjuzi na jana Korea, Mjapani wa nyuma kabisa, lakini mwangalie Mkorea ashamshinda Mjapani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa kuna swala yote, naam, bismillah. Rustam.
Salamu alaikum.
Salam.
Sisi tuna sheria kuitumia DNA na hii ni siri ya Mwenyezi Mungu.
Naam.
Tuna sheria kuitumia kama yule mtoto mwenyewe Mwenyezi Mungu ampita, huyu ni mtoto wa kiume na mtoto wa kike. Sasa sisi tunataka kujua mwanzo, na hii ni siri ya Mungu.
Ultrasound ya yani wakati wa mazazi kujua gender, yani mtoto wa kiume, mtoto wa kike, wakati wa mazazi mimba, kujua gender ya mume na mke, kama ule mtoto ni wa kiume ama wa kike.
Manager. Naam. Ndio swala sasa, yajuzu au hajuzu? Ndio swala yako.
Anasema hii kitu zamani ilikuwa hakuna mambo, Mwenyezi Mungu mwenyewe ashapanga. Mungu mtu akiwa na mimba si lazima sisi tujue yule mtoto yuko wapi. Sasa yawekwa DNA yachekiwa, kaenda maskini.
Ile kuweza kujua na mimba ina miezi miwili au tena miezi miwili, kwa huyu mzaliwa atakuwa ni mume au ni mke, peke yake ni miujiza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, peke yake ni miujiza Mwenyezi Mungu, wala haivundani na Qur'ani. Qur'ani yasema nini? Swali sagafu mambo matano, la ya'lamu illa Allah wama tadri nafsun bi ayyi
ماذا تكسب
mambo matano.
Allah ya'lamu.
Inna Allah
Inna Allah indahu ilmu saa.
والمساء ويعلم ويعلم ما في الأرحام. Hapo ndipo nataka, ويعلم ما في الأرحام. Mwenyezi Mungu peke yake ndio ajuae kitakachokuja kwenye arham. Utazaa watoto wangapi? Utazaa wanaume wangapi? Ma sio man, hujajua.
Kitakachokuja kwenye arham. Lakini kile hukukivumbua wewe, kile kisha Mwenyezi Mungu, kudra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia hii yai la mke na manii ya mume kudirikana kwenye uzao. Kudra Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukashika mimba, baada ya siku, baada ya masaa 48 ikawa ni kidude. Baada ya wiki mbili kile embryo ndio kina matatizo makubwa sana, ni mke, ni mume, ni mrefu, ni mfupi. Sasa imefika hadi watu kutumia teknolojia hiyo mpaka kuingia kwenye kufru na shirk. Hii inaitwa PGD. Kujua ni kitu rahisi, mara moja tu, pengine hata hukutaka kujua wewe. Mwanamke amekwenda, ameshika mimba, amepigwa picha ultrasound, pale pale kwa udaku wa nasi hata aweza kukuambia kuwa utapata ni mwanamke mwanamume, kwa sababu yaonesha huyu ni mwanamume, huyu ni mwanamke na yuko kwenye uzao. Lakini sasa hii kitu PGD imeleta matatizo makubwa sana katika upande wa bioethics. Imekuwa sasa mimi nimepata, babake huyu alipata prostate cancer na ami yake huyu akapata Parkinson disease. Sasa huyu mzaliwa aweza kupata prostate cancer pia akifika miaka 40? Hal aweza kupata ugonjwa ule wa sahau au kadha au kadha? Na yawezekana kutumia namna tatawur iliyofika upande wa genetics utaweza kujua. Sasa hapa ndio wewe unataka kujua mambo ambayo kwamba ni yes, genes zaonesha kuwa huyu akifika miaka 40 atapata ugonjwa wa Parkinson ule kutetemeka, au huyu iko utajua huyu atapata ugonjwa wa cancer, breast cancer kama mamake alivyopata na nini. Na watu hutoa pesa nyingi sana, imekuwa ni biashara kubwa sana hiyo. Sasa kitu gani kiliokuambia kuwa wewe huyu atazaliwa salama? Kisha kudra Mwenyezi Mungu iko wapi? Dhal maqadiri tajri bi'ainatiha wala tabitanna khali albal ma baina ghamdati ainin wa intibahat yughayyiru Allahu min hal ila hal. Iko chisha Mwenyezi Mungu iko wapi bana? Dua iko wapi? Kitu gani kilikufikishia wewe kwa huyu mtoto wako atazaliwa atafika miaka 40? Sasa hapo ndo watu waingia kwenye shirki na kufuru kubwa sana. Hii imefika hadi mpaka sasa imewekwa sheria la hairuhusiwi. Sasa mfano juzi tukizungumza masala haya ya kisheria, mimi nimepata watoto watano, nimechoka, kila nikizaa jidume tu, natamani kama nipate mtoto wa kike. Huyu mwingine ana watoto wa kike watupu sita, ngani tamani. Majma' Fiqh al-Islam ikakubalika ya kuwa ikiwa marhala kama haya, basi waweza wewe ukishika mimba, sio kushika mimba, ukatukua manii yako na yai la mwanamke kwenye laboratory yakapimwa, atajulikaniwa kwa huyu ni mwanamke. Basi utafanya mwingine mpaka ikiwa mwanamume utamtia, utapata mtoto wa kiume. Ukiwa unataka mtoto wa kiume ulionao ni wanawake watano. Hapo wamejauzisha, watumia technology. Ukiwa na watoto watano, wataka wote wa kike, wataka wa kiume, yawezekana. Lakini kitu ambacho kwamba wamekiharimisha wanazuoni kwa ijma ni mambo ambayo kwamba, jambo la kwanza liliyoko upande wa Asia. Asia, mujarabu wa wewe kupata mtoto wa kiume wa kike, basi hapo wewe ushakuwa arbabu, tajiri. Muhindi baniani akishakupata natija kwa mtoto wake, akishakuzaliwa mtoto wa kike au akijua kwa ni mtoto wa kike, basi furaha.
Kwa sababu mahari yaenda kwa mwanamke, mwanamume ndio atoe mahari.
Mwanamke ndo
Sorry, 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 astaghfirullah, astaghfirullah, bilaks. Ukipata mtoto wa kiume utafurahika sana, kwa sababu wewe huna tena. Ukipata mtoto wa kike sasa wewe utaanza kutuma mahari, kwa sababu mtoto wa kike ndio mwenye kutoa mahari, dume ndio atakuja kupokea ile mahari, ndio aingie nyumbani. Sasa imekuwa sasa hii hutumika, yaitwa sex selection, kwa watu wataka kupata watoto wa kiume tu, hawataki watoto wa kike, kwa sababu wakipata watoto wa kike matatizo makubwa. Ndio sheria hata United Nations, UNESCO wote wameharamisha, huwezi kutumia GPT mambo kama haya kwa sababu ya kutaka sex selection. Hiyo ni haramu. Lakini kutaka kuweza kujua ni kitu rahisi sana, na sengine hata usiulize, nasi peke yake akishakufanya ile ultrasound atajua. Basi ni yeye mwenyewe ufidhulu wake kutaka kunena, kutaka kunena tu. Hiyo ndio swala yako. Naam. Naam. Bismillah.
Salamu alaikum.
Msalamu.
Technology kufikia kwa neno IVF sasa. IVF umesema vizuri kuwa unaweza kuangalia sex ama ukaangalia sex. Kama hauwezi kupata ujauzito, kuna hiyo yafanywa surrogate mother na manii kutoka kwa mwanamume inawekwa ili aweze kupata mtoto. Vipi katika masala ya dini?
IVF ni I infertility, infertility, IV in vitro, artificial in vitro assimilation, fertilization, yani kuzaa mtoto through test tube babies.
fertilization.
Hii ni procedure sasa. Louis miaka yake 55 takriban, mtoto wa kwanza kuzaliwa through test tube babies. Ni kitu kiko, teknolojia imefika mbali sana na sasa, lakini imefika hatari mbaya zaidi, hatari kubwa zaidi kushinda namna ambavyo tunaweza kusawir sisi. Vipi nitakuja kueleza. Ni kitu science imefanya mambo mazuri sana. Mwanamke, mtu wameoana, hawashiki mimba, na hawashiki mimba ni kwa sababu mbalimbali. Ni kwa sababu ya kuwa pengine pale kwenye tupu ya mwanamke inao uharara mwingi sana, mujaraba manii kuingia hufa. Saa nyingine kuna acidity, kwa Kiswahili sasa acidity,
Yes.
si asidi, si gesi, ha?
PH.
Ukali kwenye tupu, uwasho na nini, ghasia, sperms hufa, hazingii, hazipandi. Sababu mbalimbali. Kuna pengine kuna blockage, itabidi afanye operation mwanamke aondoshwe kidogo, manii apite. Kisha kuna na kudirikana manii yaingie
Home. Home.
ndani ya raham, na yai likiteremka ndio atashika mimba. Haya ni mambo ya juzi na jana ambayo kwamba hata wanazuoni wengi wali, mfano kwenye Hujjatul Islam Al-Ghazali kwenye Ihya Ulumuddin, sikuwa tumkosoa Ghazali hasha wakala, lakini katika alioeleza kuwa pengine mwanamke hushika mimba kwa sababu ya zile baada ya damu za hedhi kubakia zile, ambapo kwamba hakika nilikuwa nilizungumza kwa ijtihadi yake, na hii ilikuwa ni fikra yeye ameichukua kwa waliokuja kabla yake kina huyu Ibn Sina, na Ibn Sina amechukua fikra hizi kwa Aristotle. Aristotle ndo alizungumza haya masala, nimeyasomea mimi, lakini ala kuli hal ni fikra ambayo kwamba sasa hivi wanazuoni wote wamekubaliana kuwa, na yeye mwenyewe Ghazali ameeleza pia kuwa hakika mzaliwa huzaliwa baina ya manii na yai la mwanamke likidirikana kwenye uzao. Sasa ikaja hii technology, kwa sababu huyu hashiki mimba jamaa, kwa sababu mbalimbali, ikawa sasa itumiwe hii technology ya kuwa mume na mke watakwenda kwenye IVF, watatoa manii Atatoa yai, litaoshwa, lita nini, kisha litarudishwa kwenye uzao wa mwanamke, atachukua mimba, atazaliwa mzaliwa salim. Ushaona? Na naje 100% wala haina mushkil ikiwa zitafuatwa dhawabit. Dhawabit nzipi? Ni kwa wakati wa kuchukua manii na mayai na mwanamke, wawe washaoana, wamekaa zaidi ya miaka 11 hawajapata mimba, wende na laboratory iwe madhubuti, uaminifu, yaoshwe yale manii, yasibaki, iwe kwa nidhamu ya kutodanganyika na manii mengine wakati kuweka katika freezing ile, kisha ikatumiwa. Sasa mtu aweza kuwa na manii akaweka pale, mayai akaweka pale, akaja mimba ya kwanza ikashika, akataka tena mimba ya pili, akachukuliwa yai lake na manii ya mume wake akafanywa, akarudishwa kwenye uzao, akazaa mtoto wa kwanza, wa pili, washazaliwa watoto wengi sana. Hiyo haina matatizo kwenye Uislamu. Matatizo yako upande gani? Matatizo katika Uislamu yako ya kwanza, day one, ni kwa sasa ikitokea talaka, basi pale pale haijuzu. Maadamu kuna talaka, bale washatana, huwezi tena, procedure yale huchomwa yakaharibiwa, washatana. Pia procedure hii imekuwa sasa ni nafuu sana kwa masala ya kensa haya. Mtu aweza kwenda kabla hajaenda chemotherapy, akaenda akatoa manii yake yakasafishwa yakawekwa, kisha akaenda chemotherapy. Mujaraba kufanywa chemotherapy huvunda kila kitu, hawezi tena kuzaa, manii huva. Au akifanywa prostate cancer akatolewa prostate, hawezi tena kushika mimba. Mshasikia? Basi yale manii yake yapo, yaweza kutumika madamu ni yake mwenyewe na mke wake. Hiyo hakika katika Uislamu haina matatizo. Matatizo yako ni kwa mwanamke hataki kutukua mimba, kwa sababu masala ya kutukua mimba mwanamke mitisia taabu. Akishakuzaa tena kunyonyesha, maziwa yataanguka, umbo lake litanini, ghasia. Mimba ya kwanza, mimba ya pili, mwanamke ashazaa mimba mitano ndio ashakuwa mama. Kwa hivyo mimi nitatafuta mwanamke, na kuna wanawake ready made, ready, fanya biashara, wawekwa, walishwa, utawaajiri wewe, watakutukulia mimba, manii ni yako na mayai na mke wako, atatiwa yule mwanamke, yule mwanamke ataitukua ile mimba kama garage. Atazaliwa mzaliwa, utapawa mwenyewe mtoto wako, na mtoto wako ni mtoto wako, amefanana na wewe, kila kitu chako ni wako tu. Yule aliyotukua mimba ni garage. Unaona? Sasa ile inaitwa surrogacy, ni haramu katika Uislamu, haijuzu kabisa, wameharimisha. Lakini makubwa zaidi sasa yamekuja ya zaidi ya hayo, imekuwa sasa watu, watoto wa kike na wa kiume, ni biashara kubwa sana, huenda wakatoa manii. Mtoto wa kike akiwa mzuri, mrefu, nini, yale mayai yake hupigwa sindano, lile yai ambalo kwamba hupata, yai ni kitu gani? Yai hutoka kwenye mwili likaanguka kwenye uzao, likatambaa kwenye uzao kwa siku 28, kisha likapasuka, akapata period, hedhi yake. Sasa ile yai kabla hajapasuka hutukuliwa, ndio hiyo kushika mtoto. Sasa yule yai, yule mtoto akiwa mrefu mzuri, bei yake inakuwa kubwa zaidi. Kwa hivyo mtoto wa kike huenda akapigwa sindano, wakauza mayai yao wakapata pesa nyingi sana, pata kununua ma laptop, ma iPhone, manini, biashara kubwa sana. Na mwanamume kadhalika atakwenda atafanya masturbation, atakuwa manii yake akiwa ni sports, akiwa ni hodari mrefu, pia biashara. Lakini kwa kifupi, ugly wa wewe hakuna bei, huna bei. Sasa biashara kubwa sana. Sasa hiyo imekuwa sasa watu tukua manii na mayai yakawa embryos, wakawa wanawake wako nje, ni biashara kubwa sana, wakazaa watoto. Sasa watachukuliwa kama wanawake 200 wote wana mimba.
Wakatukuliwa watoto 200, wakazaa watoto 200, wakapawa chakula kwa miezi mpaka miaka 4, watoto barabara. Basi ile biashara zaidi ya madrugs, zaidi biashara ile kushinda biashara ya drugs. Hakuna biashara kubwa. Wale watoto kisha utukuliwa, wakatolewa figo, moyo, nini, kile kitu chao chauzwa. Ilikuwa ni very big scandal. Hakuna pesa sasa hivi katika biotechnology kushinda madrugs kama hiyo. Factory ya kutengeneza watoto. Waudhu billahi min dhalik. Na kwa sababu ukiwa kuna pesa basi black market yafanya kazi. Mwenyezi Mungu atusaidie salama inshallah. Hakika nimezungumza sana, nimechoka. Nimechoka.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.